Afe kuku afe bata, tunachotaka sisi ni nyama tu. Kwa hiyo na uhakika wa kupata hizi pointi tatu. Tumecheza nao katika uwanja wa pale Lubumbashi, tulipata pointi moja, na ndipo tulianza kufungua ule uwanja wa kupata pointi kutoka katika msiba tuliokuwa nao. Ile bundi ilikuwa limetua kipindi kile Yanga tulikuwa tunabamizwa bamizwa na vitimu hadi vidogo vidogo, sasa likaanza kufunguka, tukamwona Dube alianza kufunguka pale Lubumbashi, amefungukia kwao. Sasa hivi tuna ile mambo ya kusema kwamba gusa achia twende kwao, ndio imeanza kukolea. Na hapa tuna Mjerumani Sead Ramovic anaendelea kuifanya kazi. 5G tumeziona leo, ushindi lazima, afe kuku afe bata, kinachohitajika sisi ni nyama tu.
Kila mchezo mmeruhusu bao, hamuoni leo hii mna presha kubwa kwenda kucheza dhidi ya TP Mazembe?
Hatuna pressure yote ya kucheza na TP Mazembe kwa sababu TP Mazembe tumeshacheza nao na tumeipata pointi moja, na Dube ndiye alipofunguka. Yaani kama tulianza kujifungua pale. Sasa hivi tunaenda kupiga tu. Kwa hiyo zile gusa achia twende kwao ilianzia pale kwenye uwanja wa nini wa Lubumbashi. Kwa hiyo sisi hatuna mashaka juu ya hilo. Leo pointi tatu ni lazima, afe kuku afe bata, tunachokitaka sisi ni nyama.
Lakini Pacome, kocha wa TP Mazembe jana amezungumza kwamba haihofii Yanga na leo hii kitu chochote, kitu ambacho anakihitaji ni kupata ushindi. Hili nyinyi kama mashabiki wa Yanga mnalichukuliaje au mnatazama vipi wapinzani wenu?
Sisi tukiwa tunacheza katika uwanja huu tena wa kwetu ambao mshabiki namba 13 anakuwa kashamiri uwanjani. Sisi wote tupo uwanjani, hatuna mashaka. Kwa hiyo uhakika wetu sisi ni wa kupata pointi tatu. Hilo tu tunalitaka kutoka kwenye uwanja huu hapa wa Jamhuri wa Benjamin William Mkapa, mzee wa Lupaso. Tunachokihitaji sisi ni pointi tatu na tutazipata. Tumeshahakikishiwa na kocha wetu Mjerumani. Ukishazungumzia mpira wa Ujerumani hapa hakuna mashaka. Gusa achia twende kwao. Twende kwao ni nyavuni. Yaani kwao sasa hivi ni nyavuni, watalokota sana, watageuka sana nyuma.
Mechi dhidi ya Al Hilal mlitamba hivi hivi na mkapokea bao mbili.
Sasa kipindi kile tayari tulikuwa na bundi nyumbani. Bundi tumelifukuza. Sasa hivi tuna Mjerumani. Bundi alipo tena. Sasa hivi tuna Mjerumani, ngoma imeanza kunyooka. Kama mnavyoona kwenye ligi 5G zimeanza.
Bundi yupi wakati mmesajili mchezaji mmoja Israel Patrick Mwenda?
Unajua bundi hakuwa nani, hatukuwa na tatizo la wachezaji. Sisi tulikuwa na tatizo dogo tu la maelewano na namna ya kukipangilia kikosi na wale wachezaji ambao walikuwa na mafundo mafundo wameenda, tumewaombea. Mimi nilienda Kigoma njia za maji, nimepikwa kwenye chungu siku 7. Nimekaa kwenye chungu napikwa tu kuhakikisha kwamba Yanga inakaa vizuri. Kumbe kule kuna mchungaji naye akamshika kichwa nani? Dube. Dube akafunguka. Sasa hivi namuona Pacome naye akashika kichwa sijui na nani, anafunguka. Kwa hiyo sasa hivi sisi ni maombi kwenda mbele, wachawi tunaenda kuloga. Mimi kila muda naenda zangu wapi? Kigoma. Njia za maji kule tunaonijua na kupajua. Tunapikwa kwenye chungu siku 7, nimepikwa kwenye chungu bila kuiva. Nimetoka sasa hivi Yanga inaanza kufunga magoli.
Jaiva bado.
Si hauwezi ukaiva. Yaani kama inawekwa dawa vizuri au uivi. Uhakikisha huku ushindi unapatikana. Ndio kile mnakuja mnaona huku 5G inapatikana, magoli sio ya penalti. Unajua bahati mbaya wenzetu wana magoli ya penalti. Sisi magoli yetu magoli ya move. Unamuona kabisa Dube kauchukua, au unaona kama ile ya Mzize inapigwa cross ndizi inatoka upande huu inaingia katikati, kama inataka kuingia mtu anaiwasha ni kichwa au ni mguu ni ndani.
Wewe mnapata shida eh?
Kwa kweli tumepata shida gani?
Mpaka mpikwe.
Sasa unajua sisi wanasema waja asili hawaachi asili. Mambo yalikuwa yameenda vibaya kwenye timu yetu ya wanajangwani pale. Kwa sasa ile timu ni wananchi. Wananchi sisi ni Waswahili. Waswahili sisi tupo. Tunaipenda timu yetu, tunapiga na madua. Mswahili bana kuna nini kuchinja hata kuku sio mbaya. Sisi tumesema kwamba leo afe kuku afe bata, kinachohitajika ni nyama.
Wanasema mna pointi moja lakini mna furaha kuliko wenye pointi 6.
Sasa si uhakika, sisi tuna pointi moja ipo tayari mkononi. Lakini tuna pointi ngapi? 9 ziko mezani za kunyakua tu hivi. Sisi tunasema inyakue, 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 kwa hiyo tunazichagua pointi 9.
Kwa nini mna furaha kuliko wao upande wa pili?
Unajua ukishakuwa timu ya wananchi na tunapoona kama timu imefunguka. Na unapokuwa na kocha, kocha ana ndevu, unakuwaje na kocha hata ndevu hana. Kocha ana ndevu zake. Kwa hata pale ukizungumzia pale wapi pale kambini masikilizano yapo. Unamuona kocha Mjerumani na ndevu zake, maelekezo yapo. Piga huku anapiga, unamuona Aziz Ki kanyanyuka. Tumewaambia, unajua tuliwaambia tukiwa na shetani ya Yanga siku moja. Tuliwaambia hatutaki tumuone Zuchu, hatutaki tumuone Hamisa Mobetto akimsogelea Dube tena. Sasa hivi Dube na Max Nzengeli wote tumewahifadhi. Unaona mimi nimekuja leo na Max Nzengeli style. Hii hapa tunachomekea. Tunahakikisha kwamba leo yani magoli lazima. Kwa sababu kwanza anayeshinda ni yoyote ana uwezo wa kushinda.
Ukimwangalia Pacome ana uwezo wa kushinda, Dube ana uwezo wa kushinda, mpaka mabeki sasa hivi wanaweza kushinda. Sasa hivi makipa tunaanza Msheri kama anacheza, kama nani, kama ni ndugu yetu Diarra naye akashinde. Hatuna wasiwasi, sasa hivi timu imefunguka.